Kulisikia neno lako, maana Bwana umenena ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini katika kila neno ambalo linatoka katika kinywa chako. Yehova, ni wakati wa kulisikia neno lako. Baba, naomba ukaweze kunena nasi, ukaweze Bwana kutuhudumia upendavyo. Nitumie Bwana jinsi ambavyo vinakupendeza wewe kwa utukufu wa jina lako. Acha Bwana makusudio yako Jehova na makusudio ya neno lako kaweze Bwana kutimia kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Ni kwa Mwokozi Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu mchana wa leo kwa nafasi nzuri ambayo ameweza kutupa kuweza kufika katika kanisa lake wakati na majira haya. Naitwa Henry Chamutu Nyamawi, mmoja wa wachungaji katika kanisa hili. Nashukuru Mungu kwa neema yake na kwa huruma zake, na amenipa mke na watoto watatu. Nashukuru Mungu kwa umbali huu ambao ameweza kutuleta. Mchana wa leo ningependa kwamba tuweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 25. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza, mstari wa 14 mpaka mstari wa 30. Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 25 kuanzia mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 30. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, Nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumesoma ni mahali ambapo tunapafahamu vizuri. Somo letu mchana wa leo tunajifundisha kuhusu mtumwa mwaminifu. Tunajifundisha kuhusu mtumwa mwaminifu. Na hapa tumemuona huyu bwana ambaye alikuwa yuko na mali zake na akazigawa kwa watumwa wake watatu. Na sisi siku ya leo neno hili limekuja ni kwa ajili yetu. Sisi ni watumwa wa Mungu, sababu ni kwamba Mungu ametununua kwa bei ya thamani. Kama vile mwandishi wa Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 7:23 inatuambia kwamba tuliweza kununuliwa kwa thamani. Yesu Kristo kwa thamani ya mwili wake aliweza kutununua sisi, tukafanywa kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo tunamtumikia Kristo kwa sababu sisi tumenunuliwa kwa bei ya thamani. Na kwa sababu tumenunuliwa na bei ya thamani, sisi kile ambacho tunahitajika kwamba tuweze kufanya, tunafanya kile ambacho Kristo ameweza kututuma kwamba tuweze kukitekeleza katika ulimwengu huu. Kwa hivyo hapa katika hadithi hii ambayo tumeweza kuisoma, huyu bwana alikuwa na mali zake na akapeana mmoja talanta 5 na mwingine talanta 2 na mwingine akampa moja. Na baadaye akasafiri na akakaa kwa siku nyingi. Baadaye wakati ulipotimia akaja ili kwamba aweze kupata mahesabu ya kile ambacho alikuwa amepeana, kama pengine kuna faida ama kunaendaje. Lakini katika kugawanya kwake, maandiko yanatuambia katika mstari wa 15 ni kwamba alipeana kulingana na uwezo wao. Hapa tunajifundisha jambo la kwanza ni kwamba Mungu yeye anajua uwezo ambao sisi tuko nao, ndiposa anatupa kila mmoja kulingana na uwezo wake. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye hana uwezo wowote. Mungu ametupa sisi kila mmoja kulingana na uwezo wake. Kama vile yule ambaye alikuwa yuko na uwezo wa kuchuma 5 zaidi, alikuwa yuko na uwezo wa kufanyia kazi hizo 5. Yule ambaye alikuwa yuko na uwezo wa 2 alipewa 2 kwa sababu alikuwa yuko na uwezo wa kufanya kazi na zile 2 apate faida. Na yule ambaye ni wa 1 naye alipewa yule 1 kwa sababu alikuwa yuko na uwezo wa kufanya na apate faida na ile 1. Katika maishani mwetu kila mmoja Mungu ameweka uwezo ndani yake. Hakuna mtu ambaye hana uwezo wote. Sote tumeweza kupewa uwezo tofauti tofauti, ndiposa tunaweza kufanya mambo tofauti tofauti kulingana na ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu sisi. Kama vile shuleni wanafunzi wanapokuwa wanasoma wako na uwezo tofauti tofauti. Nakumbuka wakati nilipokuwa niko kidato cha pili, tukawa tumefikia kidato cha tatu, nikiendelea, walimu wakawa wametuorodhesha wale wanafunzi ambao wako vizuri zaidi na wale ambao hawako vizuri zaidi. Na walikuwa wamefanya vile ili kwamba wakati tunapokuwa kwa darasani wanafundisha, wanajua kwamba hawa ni wanafunzi wa aina gani, uwezo wao uko kivipi na watafunza kivipi. Katika maisha yetu ambayo tunaishi nasi tuko na uwezo tofauti tofauti. Mungu ameweka uwezo ndani yetu sisi ili kwamba tuweze kumtumikia yeye, kwa sababu sisi tumenunuliwa na bei ya thamani, ili kwamba tuweze kumtumikia Mungu. Na kwa sababu tunamtumikia Mungu, chochote ambacho tunafanya tunamwakilisha Mungu. Nakumbuka wakati mmoja nikawa nafanya kazi, nilikuwa niko pale Voi.
Nikachukua wafungwa kufanya kazi shuleni, na niliporudi nikaambiwa kule ambako ulikuwa umeenda ulikuwa unamwakilisha commissioner. Kwa hivyo chochote ambacho unafanya unamwakilisha yeye, yeye hayuko, lakini chochote ambacho unakifanya unamwakilisha huyo. Na hii ikawa inanipa mtazamo ya kwamba mahali ambapo huwa mtu yuko huwa hafanyi tu kama yeye, kuna mtu ambaye anamwakilisha. Ikiwa wewe umeajiriwa, unapokuwa unafanya kazi unamwakilisha yule ambaye yuko pale juu. Yeye hayuko pale chini, lakini wewe ukiwa uko pale unamwakilisha. Hivyo hata pia nasi tunapokuwa tuko hapa chini ya nchi ya Kenya, tunapokuwa tuko hapa katika hii kaunti ya Mombasa, mahali popote ambapo unapokuwa unafanya kazi unamwakilisha Mungu. Kwa hivyo unapokuwa unafanya lolote lile ambalo unafanya, ni Mungu ambaye unamwakilisha, na umepewa uwezo tofauti tofauti. Kuna yule ambaye anaweza akafanya kazi nyingi na hata lalamika akasema kwamba nimerundikiwa hizi zote mimi, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Kuna yule ambaye uwezo wake ni wa wastani, anaweza kufanya mambo tu kiasi, na kuna yule ambaye uwezo wake ni mdogo, lakini bado anaweza akafanya na akaleta faida. Bwana Yesu asifiwe. Katika ule uwezo ambao umewekwa ndani yako, ni vyema kwamba uweze kutumika ukijua kwamba unamwakilisha Mungu, kwa sababu unapojua hilo inakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haujui kwamba unamwakilisha Mungu, unaweza tu fanya mambo yako. Lakini tunapokuwa tuko hapa chini ya jua, tunamwakilisha Mungu katika kile ambacho twafanya. Kwa hivyo katika mahali hapa ambapo tumejifundisha ni kwamba jambo la kwanza, tumepewa uwezo tofauti tofauti. Uwezo ambao uko nao wewe si ule ambao uko na mwingine. Kila mmoja amepewa uwezo kulingana na kile ambacho Mungu amempa, kwa sababu sote tumepewa na Mungu. Kile ambacho uko nacho ni Mungu amekupa, kwa sababu aliona ule uwezo ambao uko nao, ndiposa akakupa ili kwamba uweze kumtumikia yeye kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mtu mmoja katika Biblia ambaye alikuwa na uwezo, ambaye anaitwa Yusufu. Katika kitabu cha Mwanzo 37, Yusufu tunampata kwamba yeye alikuwa yuko na uwezo wa kuota ndoto na kutafsiri. Naye aliweza kuambia ndugu zake na mzazi wake kuhusiana na zile ndoto, na baadaye ndugu zake hawakuweza kufurahia. Katika Mwanzo 37 mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndipo ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Yusufu alikuwa amepewa uwezo wa kuota ndoto na kutafsiri. Jambo hili liliweza kufanya ndugu zake wakamhusudu, liliweza kufanya hawakusikia vizuri. Lakini hizi ndoto zilikuja Zikatimia kwa wakati wake. Na Yusufu alipata majaribu mbalimbali, kwa sababu ukisoma huko chini unaona kwamba wakati mmoja akatumwa na baba yake awatembelee ndugu zake, kwa sababu alikuwa ameenda kuchunga, na akawa amewabebea chakula, na alipowakuta kule, kabla wafike, wakasema kwamba wanataka wamuue huyu Yusufu, waone kama ndoto zake kama zitatimia. Lakini baadaye hawakuweza kumuua, wakasema kwamba afadhali wamweke kwa birika. Na baadaye kulipokuwa kuna kuja Waishmaeli, yule akasema kwamba huyu tumuuze ili kwamba tutapata pesa, na wakamuuza kwa senti 20 na wakapata zile pesa, na wakachukua lile vazi, ile joho ambalo alikuwa amesonewa na baba yake, wakachinja mwanambuzi, wakaichovya ndani ya damu na wakampelekea baba yao, akamwambia kwamba angalia, kama kweli huyu, kama unanitambua, pengine mwanao ameliwa na mnyama. Kumbe wamemuuza. Kwa sababu ya ule uwezo ambao Yusufu alikuwa yuko nao, akapitia haya yote. Hii pia inatuonyesha kwamba katika ule uwezo ambao uko nao kuna majaribu ambayo utapitia, lakini katika hayo majaribu utakaopitia kulingana na ule uwezo ambao Mungu amekupa, hiyo isikushushe moyo. Yusufu alipouzwa kwa Waishmaeli na Waishmaeli wakaenda akamuuza kwa Potifa. Alipokuwa katika nyumba ya Potifa, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na pale katika nyumba ya Potifa pia alipitia majaribu Yusufu, lakini Yusufu aliendelea kubaki kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na uaminifu wa Yusufu ulileta mazao. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile hiyo hadithi ambayo tumesoma katika Mathayo 25, tumeona kwamba wale watu watano walipokuwa wameleta faida 5 na wale wawili walipoleta faida 2, Bwana wao aliwaambia kwamba vema, mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka katika mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuonyesha kwamba uaminifu wetu unalipa. Ukiwa mwaminifu kwa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, Mungu atakulipa mazuri. Utapata furaha kwa sababu haitakuwa ni bure. Mungu ataweza kukulipa mazuri. Hii hadithi ya Yusufu inatufundisha kwamba wakati alipokuwa mwaminifu katika ile nyumba ya Potifa, ingawaje alipitia mitihani akaingia gerezani, lakini kwa sababu alibaki kuwa mwaminifu, aliweza kupandishwa cheo. Na katika hiyo Mwanzo 41 tunapata kwamba alitafsiri ndoto ya mfalme Farao. Na baadaye, baada ya kutafsiri ile ndoto, maandiko yanatuambia kwamba Farao akasema kwamba tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu ameweza kumtumia kiwango kikubwa namna hii, ambaye sasa kama amekufunia haya yote, ni nani ambaye anaweza akafanya hii kazi? Akapewa hiyo kazi, akaambiwa kwamba wewe utakuwa mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hiyo mstari mitatu 41 Mwanzo kuanzia 38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Hii ilifanyika kwa sababu Yusufu alikuwa mwaminifu. Hakuenda kinyume na matakwa ya bwana wake. Wakati alipokuwa katika nyumba ya Potifa, alipita ile mitihani. Mitihani ambayo tunapata pia katika kazi zetu, katika nyumba zetu, katika ndoa zetu. Tukiendelea kubaki kuwa waaminifu, tutaweza kupata mazao mazuri. Mungu ataweza kutuinua kama vile alivyomuinua Yusufu, akaweza kupewa nafasi kubwa sana. Kuanzia mfalme, mtu wa pili akawa ni Yusufu, na akawa yeye ndiye ambaye kile ambacho atakachosema watu wanafanya.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mwaminifu. Katika sehemu zetu za kazi ambazo tumepewa, katika uwezo ule ambao tumepewa, tunatakikana kwamba tuweze kuwa waaminifu, kwa sababu tunapokuwa waaminifu kuna malipo mazuri ambayo tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa sahihi huyaoni, lakini malipo mazuri yako yanakuja ukibaki kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu ambalo tumeliona katika hii hadithi ambayo tumesoma ya Mathayo 25 ni kwamba unapokosa kufanya kazi ama unapokosa kuwa mwaminifu, kuna hasara ambayo tunapokea. Kwa sababu huyu mtu alipokosa kuifanyia kazi ile talanta moja, alipokonywa. Na maandiko yanatuambia ule mstari wa 30 kwamba yeyote ambaye yuko na kitu atapokonywa, kwa sababu huyo hakuifanyia kazi ile moja. Na yule ambaye yuko navyo ataongezewa, lakini yule ambaye anasemekana hana, hata kile kidogo ambacho yuko nacho atapokonywa. Huyu ambaye yuko na moja, sababu akose kufanyia kazi ni kwamba alidunisha, aliona kwamba hii haifai. Aliona ni kana kwamba huyu bwana wake aliona kwamba ni kana amemdunisha. Akaona kwamba sasa kwa sababu umeniona kwamba sina uwezo ndo kanipa hii moja, basi nami sitafanya. Kuna watu wengi ambao wamepewa uwezo mdogo, halafu baadaye wanadharau uwezo wao ule mdogo na wanakaa wanaangalia tu wengine, ambayo hiyo haimpendezi Mungu. Ule uwezo ambao Mungu amekupa hata kama ni mdogo, ukiufanyia kazi kuna malipo mazuri. Lakini ukikosa kufanyia kazi kuna hasara, kwa sababu Mungu anataka kwamba tuweze kuwa watu ambao tunamletea Mungu faida. Tufanye kile ambacho kinahitarajiwa kwetu ili kwamba Mungu apokee faida kwa kile ambacho tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukikosa kufanya kile ambacho tunahitajika, kuna hasara kubwa ambayo tutaweza kupata. Mwandishi wa Luka 12 mstari wa 45 mpaka 47. Luka 12:45 mpaka 47. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa. 48. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Hapa sehemu hii ambayo tumeisoma inatuonyesha ya kwamba wakati unapokuwa umepewa nafasi kutumika, halafu ukose kufanya kile ambacho kinahitajika uweze kufanya, kuna hasara, kwa sababu tumeona kwamba kuna mapigo ambayo tutapigwa tunapokosa kufanya wajibu wetu. Tunapoona kwamba Mungu anakawia sana, amekaa sana, tuanze kufanya vitu zetu, kuna hasara ya kupigwa. Kwa hivyo tuweze kuwa waaminifu, tutumie nafasi ambayo tuko nao, uwezo ambao tuko nao, ili kwamba tuweze kumletea Mungu faida, kwa sababu tunamwakilisha Mungu tunapokuwa tuko hapa. Kwa sababu chochote ambacho unafanya, jua kwamba wewe unamwakilisha Mungu. Hata kama mahali ambapo uko hakuna kiongozi wa kanisa, hakuna mtu yeyote ambaye ni mkubwa ambaye pengine angekuuliza mbona unafanya hii, jua kwamba unamwakilisha Mungu mahali ambapo uko. Chochote ambacho Mungu amekupa, Mungu anahitaji kwamba uweze kuleta faida.
Katika ndoa yako Mungu anataka kwamba kuweze kuwa na faida. Katika ulezi wa watoto wako, katika biashara yako, katika kazini mwako, mahali popote ambapo uko, Mungu anataka kwamba kuweze kuwa na faida, kwa sababu unapoleta faida basi atafurahia. Ikiwa mwanadamu anafurahia kama umeleta faida, Mungu pia naye ni zaidi, anafurahia zaidi tunapomletea yeye faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anataka kwamba kila mmoja mahali ambapo yuko aweze kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu hataki watu waweze kuwa welegevu, kwa sababu unapokuwa mlegevu kuna hasara utapata, kuna mapigo utapata, kuna kutupwa nje kwa sababu umekosa kuwa mlegevu. Kwa hivyo ni jukumu letu, kwa sababu sisi ni watumwa wa Mungu, tuwe na bidii, tutumike kwa uaminifu, kwa sababu Mungu yeye anahitaji kwamba tumletee yeye faida, na tunapomletea faida itakuwa ni furaha kwetu, kwa sababu tutaweza kupewa nafasi ya kuingia katika furaha ya Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kwamba tuweze kujua kwamba kila nafasi ambayo Mungu amekupa, Mungu anatarajia kwamba umletee yeye faida, ufanye kile ambacho Mungu anataka. Kwa hivyo kwa chochote ambacho tunafanya, iwe ni mchana ama ni usiku, mahali popote ambapo tunaenda, Mungu anataka kwamba lolote ambalo tufanye, tufanye kile ambacho kinamletea Mungu utukufu. Kile ambacho tunapofanya, Mungu anaweza sema kwamba huyu ni mtumishi wangu. Kama vile ambavyo alipokuwa anajisifu na Ayubu, akamwambia Shetani, umenionea mtumishi wangu Ayubu, mtu mkamilifu. Mungu anataka kwamba ajivunie sisi kwa vile ambavyo tunamtumikia kwa mioyo ya kupenda. Anataka kwamba ajivunie. Sasa ni mpaka sisi nasi tuweze kuwa na bidii, tuweze kuwa waaminifu kwa kile ambacho tunafanya. Ndiposa mchana wa leo neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba tuweze kuwa watumwa wa Mungu waaminifu, kwa sababu ametupa uwezo tofauti tofauti, na tunapokuwa waaminifu tutapata faida. Mungu ataweza kutulipa kwa kile ambacho tunafanya. Lakini tukikosa kumletea Mungu faida, kuna hasara tutapata, kuna kutupwa nje, kazi zetu zitateketea, zitaungua, na inapofanyika hivyo itakuwa ni hasara kwetu. Kwa hivyo tuweze kufahamu ya kwamba Mungu anahitaji tumletee yeye faida. Na tukimletea faida itakuwa ni utukufu kwa Mungu, nasi pia tutaweza kupata furaha ya milele. Kitabu cha mwisho, Ufunuo wa Yohana 22:12. Ufunuo wa Yohana 22:12 inasema kwamba tazama, naja upesi, na ujira wangu upamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu Kristo yuaja upesi kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa sababu sote tumepewa uwezo na Mungu anatarajia kwamba tuweze kuwa waaminifu, tumtumikie kwa uaminifu, malipo yapo, tutaweza kulipwa. Kwa hivyo, kwa sababu anakuja kumlipa kila mtu kazi yake ilivyo, basi tumtumikie Mungu kwa uaminifu, ili kwamba yale malipo yakaweze kuwa mazuri, tufurahie hayo malipo. Lakini tukikosa kwa uaminifu hatutafurahia, kwa sababu Mungu ataweza kutulipa. Yuaja kutulipa, na neno lake ni kweli na niamini kwamba yuaja atulipe kila mtu. Nitalipwa na wewe pia nawe utalipwa kwa ile kazi ambayo umeifanya, kwa ile kazi ambayo unaendelea kuifanya, si bure, utalipwa. Tuifanye hii kazi ya Mungu tukijua kwamba tunamwakilisha Mungu akiwa mbinguni, tunamwakilisha tukiwa hapa. Mahali popote ambapo tunaingia ni Mungu tunamwakilisha. Tumtumikie kwa uaminifu na Mungu ataweza kutubariki. Ni hayo na Mungu aweze kuwabariki. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu, maana wewe ni Mungu unayetupenda na unatujali. Asante, maana hakika Bwana ulikuwa na kusudi na lengo kuweza Bwana kutukumbusha ya kwamba umetupa uwezo mbalimbali, na Bwana tuweze kuwa waaminifu kwako, na Bwana utaweza kutulipa mazao mema. Maana Bwana tunapokosa kuwa waaminifu kuna hasara ambayo tutaweza kupata.
Utuwezeshe Bwana katika kila mahali ambapo tuko, utuwezeshe Bwana katika kila uwezo ambao umeweka ndani yetu, kwamba tuweze kuwa waaminifu, tuweze kukutumikia kwa mioyo yetu yote, ili kwamba Bwana tuweze kukuletea wewe Mungu faida. Tukupa sifa zote na shukrani. Asante kwa wanao na watumishi wako ambao wamelisikia neno lako mchana wa leo. Baba, na kuweze kuwahudumia, uweze kuwasaidia kutenda sawasawa neno lako. Maana Bwana umesema kwamba tunapolisikia neno lako na kutenda, tutakuwa watumwa ambao ni wenye hekima. Utuwezeshe Bwana kuwa na hekima kutenda sawasawa neno lako. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Ni kwa Mwokozi Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.